My name is Fidelite Ntiroranya, a senior
Ni utambulisho huo wa Fidelite Ntiroranya, mshauri mwandamizi wa ulinzi wa wanawake katika ofisi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu UNJHRO, ndani ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO. Ametumia fursa ya mazungumzo yake na idara ya Umoja wa Mataifa kuelezea msaada wanaopatia manusura wa ukatili wa kingono kwenye mizozo CRSV hapa DRC kupitia ofisi yao ya pamoja.
For example, in monitoring and protection,
Mathalani, katika mfumo wake wa kufuatilia na kulinda, MONUSCO tayari imepeleka katika ofisi zake 11 za mashinani washauri wa ulinzi na wanawake wakisaidiwa na maafisa wa haki za binadamu, lakini vilevile kuna mtu mahususi anahusika na CRSV kwenye maeneo yasiyo na washauri wa masuala ya ulinzi wa wanawake.
already across its women advisors who are supported by protection officers and human rights officers, but also CRSV focal points are also deployed in areas where the women protection advisors are not deployed.
Watendaji wote hao wa ofisi hii ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa wanafuatilia hali ya usalama na haki za binadamu.
All those GHRO personnel, they monitor the human rights and security situation, identify trends and patterns of CRSV, and document those cases.
Wanabaini mwenendo na kurekodi kesi hizo na kufuatilia kwa ajili ya uchunguzi.
Follow up and investigations
Akaelezea ni jambo gani linafuata baada ya kupata ridhaa kutoka kwa manusura.
of CRSV incident required the consent of the survivors on before each interview.
Katika kuchunguza tukio la ukatili wa kingono kwenye mizozo, ridhaa ya manusura inahitajika kwanza kabla ya mahojiano.
As soon as we got the consent, then share those cases follow-up
Punde tu ridhaa ikipatikana, tunapatia matukio hayo kwa kamati ya ufuatiliaji ya polisi ya kitaifa PNC, jeshi la serikali FARDC, ili waweze kuyawasilisha kwa makamanda wao husika kwa ajili ya uchunguzi.
of PNC, the Congolese National Police, FARDC, the Armed Forces of the Democratic Republic of Congo, to enable them to refer the cases to the commanders, relevant commanders, and conduct investigations.
Jambo muhimu ni ulinzi kwa manusura, na hivyo ofisi hii huzingatia swala hilo kama anavyoelezea Bi Ntiroranya.
UNJHRO personnel in all field offices work with partners like Protection Cluster, GBV Sub-Cluster, and other NGOs to make sure that whenever survivors and their families they are in need of protection, they can be relocated.
Maafisa wa mashinani wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya pamoja kuhusu haki za binadamu inashirikiana na ofisi za ulinzi na zile za kukabiliana na ukatili wa kijinsia na mashirika mengine ya kiraia wakati wowote ule ambapo manusura na familia zao wanahitaji ulinzi na wanapohitaji kuhamishiwa eneo lingine kwa ajili ya usalama wao.
The already cases are now shared with the public prosecutors office for investigation and hearings.
Kesi ambazo tayari zimeshaingizwa kwenye kumbukumbu zinawasilishwa kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma kwa ajili ya uchunguzi na kusikilizwa.
These cases are also shared with the committee I just mentioned to make sure that the whole process in terms of investigations and hearings will be conducted in a successful way.
Kamati za ufuatiliaji nilizotaja awali hupatiwa kesi hizi pia ili kuhakikisha mchakato mzima kwa minajili ya uchunguzi na usikilizwaji unafanyika kwa mafanikio.
Another point I wanted to add in terms of protection, for example, our field office in Goma is a member of the working group on advocacy for respect of humanitarian culture of IDP camps to strengthen the protection measures for IDPs, especially women and girls who are at risk of CRSV due to the proximity of
Mfano, ofisi yetu mjini Goma ni mwanachama wa kikundi kazi cha kusongesha swala la kuheshimu ubinadamu kwenye kambi za wakimbizi wa ndani na kuimarisha ulinzi wa wakimbizi wa ndani hasa kwa wanawake na wasichana ambao wako hatarini kukumbwa na ukatili wa kingono kwenye mizozo kutokana na kuwa karibu na vituo vya kijeshi, hali kadhalika uwepo wa wanaume waliojihami na silaha kwenye kambi hizi.
military positions and also the presence of armed men in these camps.
Ofisi hii pia husaidia kupeleka manusura kusaka huduma muhimu pale inapobainika kuwa hazipatikani eneo waliko.
They also facilitate the transport of the CRSV from areas where there are no services, healthcare services available,
Wanafanikisha usafiri wa manusura wa ukatili wa kingono kutoka maeneo yasiyo na huduma, mathalani huduma za afya, na kuwapeleka ambako huduma zinapatikana.
where are available.
Mfano ni kati ya Aprili 17 na Aprili 30 mwaka 2023, Madaktari Wasio na Mipaka MSF walitoa huduma ya afya kwa manusura zaidi ya 600 kwenye maeneo tofauti tofauti.
Another example, April 15, 17 and 13,
Mfano Bulengo, Lushagara, Kanyaruchinya, Elehoni, Munigi na Rushayo.
30th of April 2023, MSF provided care to over 100 CRSV in different locations, Bulengo, Lushagara, Kanyaruchinya, Elehoni, Munigi, and Rusayo.
Tunafahamu takwimu hizi pengine ni ndogo kwa kuwa hizi tumezipata kutoka kwa wale waliofika kusaka huduma. Sasa kutokana na hali kuwa mbaya, ofisi hii ya pamoja imetoa taarifa kwa majukwaa mbalimbali kama yale ulinzi, kundi dogo la ulinzi dhidi ya ukatili wa kijinsia na kundi la maafisa waandamizi wa ulinzi SMGP.
And these figures, no, are probably cluster, SMGPP.
Changamoto ikabainika ya hofu miongoni mwa manusura kutoa ushahidi ili kufanikisha kesi za ukatili wa kingono.
But the meeting we got with UNFPA,
Kwenye mkutano wa UNFPA, ambalo ni shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi, ilibainika kuwa manusura hawako tayari kuhojiwa kutokana na hofu ya vitisho kutoka kwa wahutumiwa wa utekelezaji wa uhalifu huo pamoja na vikosi vya usalama vilivyoko kwenye kambi za wakimbizi wa ndani.
revealed that victims are not willing to be interviewed due to the threats that are represented by the alleged perpetrators and defense security forces who are in and around IDP camps.
Na ili kuhakikisha manusura hawapati madhara na kwa mujibu wa kanuni za usalama, Ofisi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu ilisitisha mahojiano hayo.
And in order not to harm them and to respect the no harm and security principles, UNJHRO suspended the interview.
Hatukuweza kuwahoji wakati huo na tulihakikisha kuwa usalama wao uko vizuri.
We made sure that their security is preserved.
Nini kinafanyika kukiwa na taarifa za vitisho dhidi ya manusura?
When a civilian component like civil affairs section, human rights protection unit,
Pindi kitengo cha usalama wa raia au haki za binadamu wakipatia taarifa kikosi kuhusu kitisho kwa manusura au kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani, wanaunganisha nguvu na kuweka mikakati ya pamoja kama vile doria.
they share information with force regarding the threat survivors and or IDP personnel are facing.
Lengo ni kuonesha uwepo wao thabiti kwa watu walio hatarini, hasa wanawake na wasichana pale wanapokwenda kuteka maji au wanapokwenda kutafuta kuni wanawasindikiza.
They put in place some collective protection measures like a patrol to show a strong presence while those
Kwa hiyo, hii ni baadhi ya mikakati yaliyopo ya kuhakikisha ulinzi wa pamoja kwa watu walioko hatarini, wakiwemo manusura wa ukatili wa kingono kwenye mizozo.
vulnerable groups are going, especially survivors of CRSV.
Sasa ni kwa vipi UNJHRO inahusisha jeshi na polisi DRC kusongesha harakati dhidi ya ukatili wa kingono kwenye maeneo ya mizozo nchini humo?
In terms of prevention, in 2023,
Katika muktadha mwingine wa kuzuia ukatili wa kingono mwaka 2023, Ofisi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu iliyoko ndani ya MONUSCO ilipatia mafunzo FARDC na PNC ili kuwajengea uwezo.
FARDC and PNC in the effort to sexual violence by strengthening their capacity. 70
Makamanda 525 wa FARDC na makamanda 317 wa PNC au polisi wa kitaifa huko jimboni Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri.
commanders, 130 IDP PNC commanders in North Kivu, South Kivu, and Ituri provinces.
Makamanda hawa walitia saini mkataba wa kushiriki kwenye vita dhidi ya ukatili wa kingono na hivyo kuwaonesha azma yao dhidi ya uhalifu huo.
And those commanders signed active engagement agreement as well, showing a pledge toward combating this.
Hii pia imejionesha pale tunapobadilishana matukio ya ukatili wa kingono.
In fact,
Wana utashi wa kutekeleza hata pale kuna tukio la ukatili lililofanywa na mtendaji wao, nao pia hulichunguza.
the signing of the engagement is a commitment for those commanders to fight against. They are also investigated.